Cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Wo. Bila Chama cha Mapinduzi, nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Yeah. Chama cha Mapinduzi,
Natumai hujambo mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Kisiwandui. Nikukaribishe kwa siku nyingine katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Kutoka Kisiwandui ambavyo vinaangazia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa yale yaliyoahidiwa 2020 2025. Bila kusahau tunaangazia pia usimamizi uliotukuka wa watendaji wa Chama cha Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Nikukaribishe tu wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Jina langu ni Suleiman Mohamed. Tafadhali tuwe pamoja. Na leo tutapata nafasi ya kuangazia katika kipindi hiki cha Kutoka Kisiwandui ufunguzi wa kampeni ya kuelekea uchaguzi mdogo wa nafasi ya ubunge katika jimbo la Kwahani, ambapo Chama cha Mapinduzi wiki hii wamepata nafasi ya kufungua kampeni katika kuelekea uchaguzi mdogo. Utapata nafasi ya kujua mengi na kufahamu mengi kwa siku hii hapa leo iliyojiri.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Leo madhumuni yetu afahamu kila mtu kwenye kampeni yetu siku tumejaliwa, na tunaye kijana wetu ambaye mchezaji wetu ana majina matatu, moja nitawataja. Jina hili ni kweli limezaliwa kwa mbali, chanzo chake Brazil ndipo kilipotokea. Sasa napiga kwa kelele, simama kifua mbele, simama Hamisi Pele, mzee wa kubetwa. Huyu ndiye namba wani mbunge wetu Kwahani, kiboko ya wapinzani, shahidi nitatoa. Ni huyu mchapakazi wa Chama cha Mapinduzi, analeta Msimbazi na mimi naupokea. Kwa ukweli, kwa hakika, tokea tulipofika na upia dakika zisije zikaishia. Ndugu mgeni rasmi, leo nisikize mimi, umemleta mtemi, sisi tutamchagua. Na kuapia Mwenyezi, uniamini mwenezi, huyu mchapa kazi sisi tulomchagua. Sasa nakuulizeni wote wana Kwahani, kura mnampa nani siku inapotimia? Huyu ndo mheshimiwa tena tumemteua kwa kweli yake kofia nzuri ya kuvutia. Baba usiwe na wasi, wapiga kura ndo sisi. Sasa unaona nafasi kiti kwa kukalia. Kama mpo wapinzani, naomba kae pembeni, mwenyewe msukani tayari ashawadia. Nimeambiwa kwa kina, sababu muda mdogo sana, lakini na haki ya kusema shukrani natoa.
Sema tokuja kwa wale mlana na kuja kwa sababu wale tukuja kwa nani na dua ya malaika heru ya silani nieni kio bado asa kuweza kumwiti. Asema karibu baba ni mwawe wanaotusha kupokea baba, tunakushukuru sana kwanza kwa kuhudhuria baba, uambie mwanao na enjoy kila nikikuimbia, maana uongozi wako kwa hakika sie tunajivunia baba. Leo twasubiri na saha zako njema, leo kazi kwenda zifanyia. Asema CCM kwa hakika ni chama nambari wani, tena ni chama kilosimama vizuri madarakani. Sasa kama wataka maendeleo utakwenda chama gani? Leo tumempata mgombea wetu si mwingine kaka Hamisi Pele, asomtambua nani? Huyu ni kiongozi mashuhuri, mbona tena yupo makini. Baba huyu ni kiongozi mashuhuri
Ambavyo nimekueleza hapo awali, ambapo hii leo tutapata nafasi ya kuangazia duru za kampeni kuelekea uchaguzi mdogo kwa ajili ya kuziba nafasi ya ubunge katika jimbo la Kwahani. Kama ambavyo nafahamu, miezi michache iliyopita katika jimbo la Kwahani lilipoteza mbunge wake anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa mujibu wa sheria za kiuchaguzi, pale ambapo inapotokea nafasi ya ubunge iko wazi, hivyo spika wa bunge ana kwa uwezo wake aliopewa anaitaarifu tume ya uchaguzi, na baadaye tume ya uchaguzi wanaandaa uchaguzi kwa ajili ya kuziba nafasi hiyo. Sasa tayari kampeni zimeshaanza na Chama cha Mapinduzi hivi karibuni walipata nafasi ya kufungua kampeni katika jimbo la Kwahani, kampeni ambazo zimefanyika katika uwanja wa tawi la CCM Sebleni. Kwa tupata nafasi ya kuangazia kile ambacho kimejiri kutokana na kampeni hizo kuwa na mwitikio mkubwa, na mgeni rasmi alikuwa ni naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Dr. Mohamed Saidi Dimwa. Tupata nafasi ya kusikia kile ambacho viongozi mbalimbali ambao wamepata nafasi ya kushiriki katika kampeni hizi na yale ambao wamepata nafasi ya kuyazungumza.
Chama cha Mapinduzi.
Ndugu zangu wa Kwahani, pamoja na mama zangu, pamoja na vijana wenzangu, tuna kila sababu kwanza kuendelea kukiamini chama chetu cha Mapinduzi, na tuna kila sababu ya kumchagua ndugu yetu Hamis Pele kuwa mbunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Kwa nini nimeeleza haya? Tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika eneo ambalo mimi wamenipa dhamana niweze kulisimamia katika sekta ya elimu. Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Hussein amefanya uwekezaji mkubwa katika eneo hili. Nataka niwatoe hofu wana Kwahani. Pengine leo mlikuwa mnauliza maswali hapa, skuli yenu ya G+3 ya ghorofa itaisha lini? Nataka nitamke hapa, kamisa yupo hapa, mwenye ilani yake yupo hapa. Nataka niwaambie leo, skuli ile tulimpatia mkandarasi na ilikuwa mipango amalize kabla ya Januari hii, lakini changamoto mbalimbali zilizotokea, mkandarasi ule amechelewa kukamilisha ujenzi ule. Taratibu tumemfanyia, na sasa muda ambao tumempa Januari mwaka huu, mwakani tutakuja kuifungua kwa shangwe na nderemo, na Dr. Hussein Mwinyi ataifungua skuli ya Muungano. CCM oye! Ndugu naibu katibu mkuu, ujenzi wa magorofa haya ni magorofa 20 Pemba na Unguja. Na kesho, ndugu katibu mkuu, tunaenda kupitisha bajeti ya bilioni 820, mara mbili ya bajeti ya mwaka jana. Ndani yake kutakuwa na magorofa 27, kutakuwa na skuli za chini. Nafahamu jimbo hili la Kwahani kuna uchakavu wa skuli ya Sebleni. Nataka niwatoe hofu pia, tutakwenda kufanya ukarabati skuli hii. Tunafahamu kuna changamoto ya skuli ya maandalizi katika jimbo hili. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo hili, madiwani, tunahitaji sisi nafasi tu ya kujenga skuli. Fedha zipo tayari. Kulikuwa tuna ahadi ya kujenga skuli ya ghorofa, tayari tumeikamilisha. Tulikuwa tunataka kujenga skuli ya maandalizi katika mradi wa fedha za COVID, eneo akakosa, na sasa tunairejesha tena skuli ya maandalizi ndani ya jimbo la Kwahani. Tumesema hayo yote, haya yanatokana na kasi na uwezo wa chama chetu cha Mapinduzi. Nataka niwatoe hofu, nataka niwatoe hofu. Bado wana Kwahani tuna imani kubwa na chama chetu, tuendelee kukisapoti chama chetu na tuendelee kukiunga mkono. Tutapopeleka viongozi hawa mabarazani na mabungeni, wataweza kuisimamia serikali, na serikali yetu haihitaji kusimamiwa sana, kwa maana tunajua nini tunafanya na nini ambacho tunataka. Ndugu mgeni rasmi, kuna maneno baadhi hawa wapinzani wanapiga piga maneno, na maneno yao imekuwa sasa wanaona choyo. Dr. Mwinyi hasimami, anaendelea kuchapa kazi, anaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baadhi wanasema miradi hii inatolewa bila utaratibu.
Ndugu mgeni rasmi, nataka nikuhakikishie ndani ya wizara yetu kuna kampuni za hao wapinzani wanapewa. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mazrui alijenga skuli kule Pujini, ni kampuni yao. Hatuwabagui, tunawapa kwa maana tunajua baadaye watakuja kulalamika. CCM oye! Kwahani oye!
Mimi kwanza nashukuru kwa kuweza kunipa nafasi katika mkutano huu wa hadhara kuzungumza machache katika kampeni hizi za uchaguzi za ubunge katika jimbo la Kwahani. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kwanza nataka nianze na hawa jamaa. Hawa jamaa kwanza hawana haya wala hawajui vibaya. Kwa nini nikasema hivi? Tumwakaribisha ndani chumbani, tunapanga kila kitu peke yetu, tunakubaliana vizuri, lakini wakitoka nje wanayasahau yote, wanakwenda wanamtukana rais wetu, wanamsengenya rais wetu, utadhani hatukupanga pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kitu ninachoshangaa kimoja, kama mtu amekuwa ni mshauri namba moja wa rais, leo hajawahi hata mkutano wake mmoja, aidha wa ndani au wa nje, kusifu maendeleo yaliyofanywa na rais ambaye yeye ndio mshauri namba moja. Wana haya? Wana haya? Kuna nyimbo zamani, yani kama ingekuwa dakika zangu zimeongezwa kidogo ungeimba. Waliimba waso haya wana mji wao. Jamani, sauti yangu mmeipenda mjaipenda? Basi ndo hawa. Sasa sisi tulikuwa tumenyamaza kimya. Siku zote rais wetu anatuambia msiwajibu, msiwajibu, nyewe fanyeni kazi. Mheshimiwa, sasa hivi mpaka majumbani kwetu tunasusiwa. Ukitoka asubuhi unarudi lala unono. Kazi tu, maendeleo kila pahala. Mheshimiwa Gulam kesha sema leo magorofa 20. Zanzibar ina mikoa mitano, tuna magorofa mangapi? 20. Anakuja na mengine 27. Haijawahi kutokea wala haitotokea, lakini kwa Dr. Mwinyi imetokea. CCM oye!
Kura kwa nani? Pele, Pele, Pele. Mheshimiwa, nachotaka nikuhakikishie kama kamisa wako, uchaguzi hapa utakuwa salama, huru, watu watakuwa free kuja kupiga kura na hapatatokea vurugu hata nukta moja. Baada ya kusema hayo yatoshe. Kura kwa nani? Kura kwa nani? Tunahitaji magorofa ya hospitali, tunahitaji magorofa ya shule na mambo mengine ya maendeleo. Ende akaungwe mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, ende akaungwe mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi, chende kikaungwe mkono Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, leo tupo hapa Kwahani kwa ajili ya kazi maalum ya ufunguzi wa kampeni ya jimbo la Kwahani kutafuta mbunge. Lakini Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, kampeni ya jimbo la Kwahani zimeshakwisha kwa sababu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameshamaliza kampeni za uchaguzi mdogo wa Kwahani, ameshamaliza kampeni za uchaguzi 2025. Kwa nini nikasema hivyo? Kwa mambo aliyofanya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, tumeshamaliza. Ushindi uko wazi kwa Chama cha Mapinduzi 2025 2030. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo ndugu wa Kwahani, siku ya tarehe 8 ni siku ya kwenda kumaliza kazi tu. Kwanza, ukisikia mtu anaitwa jina mashuhuri ujue mtu huyo ni hodari. Siwezi mie nikaitwa Pele wakati sifanani na Pele. Kwa hiyo kaka yetu Hamisi ameitwa Pele kwa sababu anafanana na Pele. Kwa safari hii mambo mazuri yatakuja ndani ya jimbo la Kwahani kutokana na ndugu yetu Pele. Kwa hiyo wana Kwahani, tukae mkao wa kula tukamalize kazi siku ya tarehe 8. Ndio kazi iliyobakia basi.
Kwahani Safi! Dr. Mwinyi oye! Mama Samia oye! Nani kama Hamis Pele? Tarehe 8 wana CCM wenzangu wote pamoja na wananchi ambao wameelewa maendeleo ambayo yanaletwa na Chama cha Mapinduzi ambayo ndio kimeweka serikali madarakani, sote tujitokeze mapema kwenda kuweka kura za ndio. Hii naomba niwaombe wana CCM wenzangu, kwa sababu tunafahamu tuna ibara yetu namba 1, ibara yetu ya 5 kifungu namba 1 ambacho kinasema ushindi lazima. Basi wengi wetu tunakuwa tunabweteka. Twendeni tukapate zile 100% alizozisema Mheshimiwa Diwani Laki. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Ng'ara Kwahani ng'ara! Ng'ara Pele ng'ara! Asanteni sana. Mimi leo nina jambo moja bila kupoteza wakati, ndugu zangu wa Kwahani, nikisema mtanifuatisha, sawa? Asante kijana wangu. Nikisema Zanzibar Dr. Mwinyi, mnafuatiliza amani imetawala, maendeleo kila kona, neema zinaendelea. Twende kazi. Zanzibar Dr. Mwinyi, maendeleo kila kona, neema zinaendelea. Namalizia ya Mama Samia. Nikisema Tanzania Mama Samia, mnafuatisha vile vile, amani imetawala, maendeleo kila kona, kazi inaendelea. Twende kazi. Tanzania Mama Samia, maendeleo kila kona, kazi inaendelea. Asanteni sana, tunawapenda sana.
Mapinduzi! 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 Tutayalinda, tutayatetea, tutayapigania kwa maslahi ya taifa, hoteli ya mbali kama noma. Ndugu mgeni rasmi, naibu katibu mkuu, ndugu yangu Dimwa na viongozi wote mlioko kwenye jukwaa kuu, itifaki nimezingatia, muda unakwenda sana. Ndugu mgeni rasmi, mimi nataka nizungumze leo na mabalozi. Mabalozi mpo? Hebu nyosheni mikono nione. Mabalozi, na kuagizeni, na waagiza, ikifika tarehe 8 mwezi wa 6 muhakikishe kwamba wale wapiga kura wenu wote mnawatoa walipo, na tunataka kuhakikisha kwamba visanduku vyote tunavijaza kura za Chama cha Mapinduzi. Hamis Pele oye!
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up, CCM.
Chama cha Mapinduzi,
Kama ambavyo umepata nafasi ya kuwasikia viongozi mbalimbali waliozungumza, lakini katibu wa itikadi na uenezi Comrade Hamis Mbeto Hamis naye aliweza kutumia jukwaa hili kwa ajili ya kutuma message juu ya kueleza kazi ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa akiifanya katika serikali ya awamu ya 8 na mafanikio ambayo yamefikiwa, lakini kubwa zaidi akaendelea kuweza kutoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na serikali kutokana na kazi ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya, bila kusahau kwa wapinzani. Akaendelea kutoa somo hapa juu ya malalamiko mbalimbali ambayo yamekuwa akisemwa na baadhi ya wanasiasa kutoka vyama vya upinzani.
Chama cha Mapinduzi.
Ukiatajia Dr. Mwinyi huyo wanashtuka. Hapo vipi? Ni aibu. Kakaangu Hamza kasema hapa, msaidizi namba 1 ati leo anasema oh, kujenga mabarabara, kujenga majengo sio muhimu. Hivi muhimu kipi? Nchi hii, Mzee Karume kama mlikumbuka, Ilani ya kwanza Afro Shirazi alisema nini? Tujenge nyumba za maendeleo na mpaka leo zipo. CCM oye! Shida Dr. Mwinyi kakamata pabaya, na baadhi sometime wanazungumza wao, wanajisema wana sheria wazuri, hata sheria haijui. Leo kiongozi anasimama eti anasema oh, kama sheria hii haijabadilishwa hata akibadilishwa 99 mwiba umekaa, sheria hatubadilishi, wakitaka watakuja, wasipotaka waende zao. CCM oye! Sisi tumeongoza nchi, wao hawapo. Kuna vitu vitatu nimewaambia katika dunia visusiwi. Huwezi ukamsusia mzee wako, wala huwezi kususia dini yako. Utasusiaje chombo cha kutunga sheria? Wakati mabadiliko sheria ya 4 ya Tume ya Uchaguzi inapita, sheria namba 120/18 ilisema wazi, ibara 82, tutakuwa na kura ya mapema. Kweli si kweli? Wao baada kuja barazani kujenga hoja wakakimbia. Na hili limekujaje, ndugu wananchi wenzangu wa Kwahani? Lilitokana na Maalim Seif mwenyewe pamoja na International Observers. Ilikuwa watumishi wa tume wakitoka kwenye kituo chao kwenda kupiga kura kwenye kituo chao, wao wakawa wanawazuia. Ikaja rai, basi kwa nini kuondoa mpanganyiko huu? Basi tuweke kura watumishi wa tume pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi vipige mapema ili wapate kufanya majukumu zao. Kosa liko wapi? Wewe ikikuwepo ya mapema usipoko ya mapema, sisi uchaguzi tushamaliza bwana. Mimi nakwambieni ndo mwanezi wa nchi hii. OG vipi mzee? CCM oye! Dr. Dimwa tulia, wewe bosi wetu wa kazi unatusimamia, una timu imara ofisi kuu, watoto wa mjini, wengine sio chokoraa. Ukitupeleka kwenye dini tupo, ukitupeleka kwenye dunia tupo, ukitupeleka kwenye umafia tupo. Sasa sijui atapenyea wapi. CCM oye! Hao jamaa wametia mpira kwa pani hapa, wanaulizwa, mimi nawauliza juzi, sababu gani mmekimbia? Oh, tume iliyokuwepo haiko kihalali, hati ndo wasome hao. Wakati ukisoma Katiba ya Jamhuri ya Muungano ibara ya 74 kifungu kidogo cha kwanza fasili ya 4 inazungumza wazi kile kipengele cha 27 kwenye mabadiliko ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ikasema wazi kwamba tume hii itaendelea na majukumu yake mpaka pale utakapomaliza ukomo kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano na sheria ya Tume ya Uchaguzi. Tatizo liko wapi? Na tatizo hao jamaa wanasema wazuri wa sheria, lakini naibu hamna kitu, kwa sababu ukiangalia ile sheria ukomo wa tume ni miaka 5. Ukihesabu sasa hivi mpaka miaka 5 tume inamaliza muda gani? 2025. Lakini tukawauliza Bwana Zitto Kabwe, yani kiongozi mkuu wa chama mstaafu, yeye alitangaza Kigoma atagombea ubunge ama urais. Sasa anagombea kwa usimamizi wa tume gani? Kwahani unakimbia, Mtambwe umekuja, Kigoma unarudi. Hao watu walijununi fununi bwana.
Na washairi wanasema aljununu fununu wala aqlu fanu wahid.
Asante Kulipara. Naibu, nadhani hii inatosha. Kwa maana hiyo hawa jamaa msiwe na wasiwasi, hawana watakalolisema lolote. CCM haina uwezo wa kuwajibu. Si mnaona hivi tukiwajibu wanaweza kuendelea? Tunawajibu kisomi kama anavyotaka kwa kunukuu vifungu vya sheria vya nchi hii na katiba zote mbili. Nimalizie dakika 10 na karibia. Yule makamu wa kwanza anasema oh, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar haijulikani. Mimi nikamwambie akatizame sura ya 4 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaeleza uwepo wa Zanzibar, inaeleza uwepo wa rais wa Zanzibar, inaeleza uwepo wa majukumu ya rais wa Zanzibar, inaeleza uwepo wa Baraza la Mapinduzi, maana baraza la mawaziri, inaeleza uwepo wa baraza la wawakilishi na mamlaka yake. Lakini katika kifungu cha 4 moja mamlaka ya rais ikasema rais wa Zanzibar ana uwezo Wa kuunda taasisi yoyote ikiwemo idara maalumu za vikosi vya SMZ na itakuwa chini wa Rais wa Zanzibar. Hapo vipi?
Chama cha Mapinduzi.
Baada ya kupata nafasi ya kuweza kumsikiliza Mbeto ambaye ni katibu wa idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar. Mgeni rasmi katika shughuli hii kama nilivyokueleza awali ni naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Dr. Mohamed Saidi Dimwa. Huyu ni daktari wa binadamu, mmoja ya viongozi ambao wamewahi kutumikia nafasi mbalimbali za kiserikali pamoja na chama. Kama ambao unafahamu, Dr. Dimwa toka ateuliwe kuwa naibu katibu mkuu amekuwa akifanya kazi kubwa na tumeshuhudia pia mabadiliko makubwa, hali kadhalika usimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tumeshuhudia mfululizo wa viongozi wakiendelea kutekeleza kuisimamia vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi katika maeneo mbalimbali. Akapata kuzungumza hapa ikiwepo kubwa kuendelea kumwombea kura mgombea wa nafasi ya ubunge katika jimbo hili, lakini pia akatumia nafasi hii kwa ajili ya kuweza kumnadi mgombea ubunge. Tupate nafasi ya kuangalia yale ambayo yaliyojiri.
Chama cha Mapinduzi.
Vijana viva! Aluta! Mapambano! Mapambano! Hapa ndo tumeanza, hatusiti mpaka 2025. CCM oye! Lakini kubwa zaidi ni washukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wanachama wanaopenda amani, viongozi wote kwa mahudhurio yenu makubwa sana na wananchi wetu wa Kwahani. Hongereni sana. Lakini la pili na la tatu ni washukuru viongozi wetu wakuu, mwenyekiti wetu wa taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile na makamu wake na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Mwinyi kwa kutekeleza vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa sasa imetekelezwa na imepita mpaka. CCM oye! Lakini tuseme nini malengo ya Chama cha Mapinduzi? Nini kipaumbele cha Chama cha Mapinduzi? Kwa sasa kipaumbele cha Chama cha Mapinduzi ni kuwaletea maendeleo wananchi wake, tena kwa karibu sana. Kwenye jimbo letu la Kwahani tumepata G+3 skuli ambayo naibu waziri wa elimu amesema, ambayo imechukua kiasi cha 6.1 au 6.1 bilioni za Tanzania. Tayari vitu vyake vyote vipo, lakini soko la Mapinduzi ambalo limegharimu milioni 500, lakini na wabunge na wawakilishi wamefanya kazi kubwa sana kwa sasa, na tunawaambia Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwa daraja kati ya wananchi na serikali yao. Hatuna mjadala juu ya hili. Lakini kifungu cha 5 fasiri ya kwanza chenye katiba yetu ya 1977 iliyofanyiwa mabadiliko Disemba 2022 kinasema jinsi ya kuchukua dola kwa Tanzania bara na Zanzibar, hiyo ni lazima. Sasa jambo hili halina hiari kwetu, hili lazima tulitekeleze, na tukilitekeleza ndiyo tutapata ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi, CCM oyee. Lakini vimeanza kuvijitokeza baadhi ya vijineno vidogo vidogo kwa wapinzani. Sisi tutaendelea kuambia, tutaendelea kujibu hoja kwa hoja, wala hatutajibu maneno au vioja. Maneno ya kanga hatutaki.
Kwa sababu si tunawajua wanatutukana, lakini jinsia yao sisi tunaijua na tunawajua kama wanafata mambo ya mjini mjini. Kwa hivyo Chama cha Mapinduzi hakitajibu mambo hayo, tutajibu hoja kwa hoja. Watuletee hoja, sisi ndiyo tutajibu. Na katu hawatatuyumbisha. Juzi walituambia kuna viongozi wetu ambao wapo kwenye Chama cha Mapinduzi wanawapa au wanawataka wao waungane nao na kuwapa siri zao, siri zetu. Hakuna kiongozi yoyote, na zile ni propaganda zao. Hatubabaishwi na watu wao, waendelee kutafuta jambo jengine. CCM oye! Waendelee kutafuta jambo jengine, sio hili. Lakini niwaambie, niwape siri, hawa zambarau wenzetu walipokimbia jimbo hili, walikimbia kwa sababu wanajua jimbo hili ni jimbo la Chama cha Mapinduzi, na jimbo hili watapoteza bure. Wakaona watoe kisingizio, wakasema tume huru ya uchaguzi hatuitaki, na tume hii ipo mpaka 2025, wakimbie basi huko. Tume ndo ile ile na imefanyiwa marekebisho, kwa hivyo wakimbie na kule. Sasa sisi tumeona kama Chama cha Mapinduzi, pamoja na mafanikio yaliyopatikana kwenye jimbo la Kwahani, lakini zipo changamoto. Sasa niwaahidi wananchi wa jimbo la Kwahani kuwa changamoto zile tutazirekebisha na tutaziondoa kwa haraka zaidi. Tunajua kuna njia za ndani ambazo bado haziko vizuri, lakini bado serikali inaendelea kuweka miundombinu imara kwenye majukumu yake, lakini vile vile kuleta maendeleo ya karibu kwa wananchi wake. Sasa Chama cha Mapinduzi kwenye vikao vyake kuanzia kamati ya jimbo, mkutano mkuu wa jimbo ulimchagua, ulituletea mapendekezo, lakini kupitia kamati za siasa za wilaya, ya mkoa, hatimaye kuleta kamati maalum na hatimaye kuleta kwenye kamati kuu. Na kamati kuu mnamo tarehe 19 mwezi huu uliteua jina la Hamis Yusuf Musa Pele kuwa ndiye atakayepeperusha tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini Hamisi hakugombea peke yake, aligombea na wenzake kwenye mchakato wa kumpata kiongozi mmoja atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Na mmewaona mbele yetu wamekuja kujidai na wamekuja kujinadi kwenu kuwa sasa tumebakiwa na mgombea mmoja ndiyo atakayepeperusha. Na ukitizama mchakato wetu ulikuwa ni mgumu sana. Kuna watu walifungana kura, lakini baada ya Chama cha Mapinduzi kumteua mmoja, ndiyo sasa wote wameunga mkono. Tukasema sasa tuende na Hamisi Pele. CCM oye! Sasa na mimi namuombea kura zote za ndio Hamisi Yusuf Musa Pele ili awe mbunge kwenye jimbo hili anayepeperusha tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nasema Hamis Pele tayari ameshakuwa mbunge, bado kuapishwa. Hebu nimlete kwenu ili naye aombe kura.
Wanachonga wanasema mengi mengi, tena wanataka kuona meli haisongi, yani wanalonga.
CCM oye! Namleta kwenu, namtambulisha mchezoni. Ninamtambulisha mchezoni Hamisi Yusuf Musa Pele. Ninamkabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hii ndiyo ya kuweza kutekeleza jukumu lako. Huyu ndiyo mkataba wa wananchi na chama na serikali yao iliyokuwa sasa. Sasa naomba nikukabidhi ili basi uendelee kuomba kura.
Ndugu naibu katibu mkuu wa chama chetu cha Mapinduzi, viongozi wote walikuwa katika meza kuu, itifaki imezingatiwa. Kwa heshima na taadhima, nimesimama mbele yenu kuomba ridhaa zenu ya kunichagua mimi kuwa mbunge wa jimbo la Kwahani. Naomba kura zenu.
Chama cha Mapinduzi.
Natumai umepata nafasi ya kujionea mengi ambayo yamejiri katika kampeni hizi. Kwa leo tunatamatisha kipindi chetu kwa namna hii. Hadi wakati mwingine tutaangazia kunako sekta nyingine katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Jina langu naitwa Suleiman Mohamed. Nashukuru wenzangu waliofanikisha kamilika kipindi hiki ikiwemo Hussein Hamisi pamoja na Hamis Kasa. Asante, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea.
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Oh. Bila Chama cha Mapinduzi nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi.